Mimi ukiniambia nichague 5 Series na,
Speaking of German cars kwanza.
yeah,
Naona siku hizi watu BMW, Audi A6 naziona zimeanza kuingia ingia nyingi nyingi sasa hivi.
Audi, yeah, A6, eh.
Watu wanataka, wameshachoka wana, yaani acha tutumie tu hela zetu zilizobakia, maisha yaendelee hivyo hivyo.
Unajua the reason kumekuwa kuna ongezeko kubwa la haya magari ya Wajerumani kununuliwa sasa hivi mjini, hizi Audi, Bima, Benz, ni kwa sababu ndo generation yetu sisi vijana sasa hivi. Sawa, tulikuwa kuna generation ya wazee wetu wale ambao wamekulia kwa mzee wa mkoloni. Eh, kuna wale wa mzee wa mkoloni na wale wa Mwinyi, wale wazee wazee wale. Sasa hivi tumeingia generation yetu sisi, generation ya Mkapa. So ambao si generation ya Mkapa, tuko exposed, tunaona vitu vingi, tunajifunza vitu. Hatutaki tu kununua vitu kwa sababu tumeambiwa tufanye hivi au no, tunataka kununua vitu kwa sababu tunapenda. We do research, or something. We take risk. Unafanya research ya kitu, unaona like, kuna risk, lakini you know what, fuck it, I'm gonna take it. Kwa hiyo tunaweza kununua magari, which is a good thing. Sawa, which is a good thing. Nafikiri na ndio maana probably ndio maana tukawa tuna session kama hizi kuweza kuongea na watu kama kuwapa more insight kuhusu magari. So A6, Audi A6 sio gari mbaya. It has a V6. Kuna Audi na A6 na V6 na kuna mpaka zina V8.
Yeah.
4 liter V8. Si ndio?
Yeah.
It's a phenomenal car. Ni gari kali mno.
Oh yeah.
Kali sana. Sana. Kuna jamaa mmoja hivi anauza magari, anaitwa Magari Mtaani, ana msemo wake kwamba gari kali sana. Ko A6, believe me, ni kali sana. And I've had a chance mwaka 2010 na ngapi? Ni had a chance ya kusafiri na A6. Nilikuwa naenda Mbeya. Bora gari inakimbia, ina spidi 280.
Lakini uruhusi kufika huko bwana, nchi yetu bwana.
Sawa. Sasa nikwambie kitu, ile gari ilikuwa ni IT. Nilipanda IT. Ilikuwa inaenda Zambia. Jamaa kwa naisha Tunduma lakini inaenda Zambia ile gari. Believe me, sawa. Tulikuwa tunafika mpaka speed ngapi? 240. Na tupo comfortable kabisa, tumetulia ndani, hatusikii upepo, yani vioo vyote vimefungwa, ni mziki. Jamaa anakula mirungi.
Ni kama uko spidi ya 40.
Eh? I mean, true.
Wewe utanifungia kipindi changu. Hiyo hairuhusiwi bwana.
True. Kuna muda nikamwomba jamaa, nikamwambia, "You know what bro, let me naomba niendeshe kidogo bwana." Akaniambia, "Unaweza kuendesha?" Nikamwambia, "Come drive." Nikanaendesha. Bro, it's super fun. Yani ni nzuri kishenzi. Sawa. And ile ilikuwa ni V8, 4 liter V8. And just to kwa kumbusha tu, tulijaza mafuta, tulitoka na full tank kutoka Dar, tukufika Iringa, tukajaza mafuta tena. Maana kama taa ikaishawaka. Tulijaza full tank tena nyingine. Oh, tukaendelea mpaka ilikuwa nafikiri 75 hivi.
Lita 70, 70, 70, 500.
Eh. Kwa hiyo you can see, na tulikuwa tunatembea kweli hapo njiani, tulikuwa tunakimbia.
Ah, okay, ndo maana.
Umeona? Eh. Kwa consumption kidogo kali kubwa, lakini it's a really good car. Na uzuri wa haya magari sasa hivi kama hizi Audi, spare sio issue. Sawa?
Watu wanaogopa sana spare.
Watu wanaogopa spare. Spare Dubai tu, Dubai hapo unapata spare zako zote. Afu very cheap.
Yeah.
Umeona? Ukitoa ukiachana hizi issue za corona sasa hivi, lakini flight zinakuwa delayed na nini. Mtu ukaagiza zako flight, yani ukaagiza spare kutoka Dubai kuja hapa. A week, yani week, that's as far as you can wait. Wiki moja tu spare yako imefika hapo, ni very cheap.
Kwa hiyo link up na mfanyabiashara anayejua spares nyingi sana na links na connection. Wanasema connection ya kupata spare nyingi sana kwa bei nzuri sana.
Connection, yeah. Kwa bei poa kabisa.
Kwa bei poa. Teka Instagram yake hapo.
Mimi na rafiki yangu, unamfahamu, anaitwa Harvey.
Okay, ndio.
Harvey Kadianji.
Ndio.
Harvey Kadianji tangu tupo shule alikuwa anasema kabisa, mimi nataka Audi. Tuko secondary. Mimi gari la kununua ni Audi. Hamna gari nyingine yote. I mean, it was, I mean, stories unajua. Na akawa anasema kabisa, mimi na Audi ninayotaka mimi sitaki Audi zile anazitaga matoi za mwaka 2004 sijui 2000. Anasema those are toy cars, zile ni Audi za matoi za kuchezea tu. Mimi nataka Audi kali. And guess what mwana, kanunua Audi A4 ya mwaka 2016.
Kuna sita.
It's a beast. Na hiyo ni A4. Sawa.
Okay.
Kali mno, yani kali sana. Lakini recently akasuffer some troubles kuhusu issues za kumwazima mtu, then spare akachukua Dubai tu hapo. A week.
Imeshafika.
Mzigo umeingia mjini.
Hey, sasa hivi ana ball na gari yake mbili kama kawaida. Sasa wewe ni nani ushinde kusubiri wiki moja tu? Plus hizi spare haziwezi kaanza kuwa available Tanzania kama hamna watu ambao wananunua magari.
Subira tu.
Lazima tuanze kununua magari ndo zitaanza kuja spare.
Ndo zije zaidi.
Sasa unakaa tu ndani kusema ah, mimi sinunui gari kwa sababu spare hamna, alafu na hela unayo. Come on, man. Nunua gari, tumia, kwa sababu ile ni gari, ile ni machine. At some point it's gonna break down, itaharibika na nini. Hata ukikaa nayo gari, hata ukipaki nje tu hapo litaharibika.
Eh, inaharibika.
Linaharibika tu hata usipoendesha. Sasa sembuse gari ambalo unaliendesha.
Tena ndo mbaya zaidi. Kwa uliache hivi mipaki.
Eh. Kwa hiyo tuwe tuna utamaduni wa kununua magari ambayo ni hayaonekani mbele za watu. Ni magari mazuri tu.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo hizo Audi na zenyewe ni gari ambazo ni nzuri. Alafu here's the thing sasa, ngoja niambie kitu moja kuhusu Audi. Speaking of kama hiyo Audi A4 ya Bwana Kadianji.
Yeah.
Unajua ukubwa wake ukoje?
Okay.
It's 1.8 or 2 liter.
1.8 liter.
Yeah. Turbocharged straight 4 piston 4.
CC 1800.
Exactly, humo humo 1700 1800.
Ah.
Na alafu guess what, top speed yake ni ngapi? 280. Na mimi nakwambiaje, wewe njoo na kilimo kwanza yako na sisi 5000 unikuti. Mimi na 1.8 1.8. Ndio ujue jinsi gani ya magari linanusa mafuta, literally mafuta linanusa hali.
Kwa hiyo mafuta unaenda sema hauwezi kuweka na sheli bwana, unaambia dada samani. Unaminya 5,000 usione.
Niweke mafuta 5000. Hamna.
Ah.
Ukisha of course kama una Audi mtu,
Ah, lazima weke saa full tank nini.
yeah, exactly, yeah. Cheza.
Mzigo umejaa.
Unaona? Lakini hali mafuta kabisa. Yani like when it comes to consumption ya mafuta, no brainer.
No.
Yani unaweza ukatoka na Audi kama hiyo Audi A4, unaweza ukatoka nayo Dar mpaka Mbeya ukatumia mafuta ya 70,000.
No.
Yep.
Okay.
70,000. That's true story kwa sababu,
Hiyo ni polite driving.
I mean, yeah, safe driving ile, kwa sababu hautaki kukimbia sana, unatembea tu speed ya kawaida 120, 140, ambayo ni reasonable.
Yeah.
Umeona? Sisi wengine ndio tunaotaka kwenda labda speed mpaka 200, uangalie 200 na feel vipi, 240 kadi. Umeona? Lakini it's a really good car.
Sasa.
I remember kuna kipindi I used to have a BMW 3 Series, eh.
Okay.
Nilikuwa natoka nao Dar na nao Moshi na mafuta 70,000.
Damoshi, 3 series.
Alafu ilikuwa ni 325i V6. I mean, so V6, straight 6.
In 6.
Inakuwa na silinda sita. Na nilikuwa naweka mafuta 70,000.
Basi.
Nafika Moshi na ninafunguka hapo nje ndugu yangu vibaya mno yani. Yaani usipimie yani. Kwa kuna nimelia kadi kwanza, unakumbuka?
Okay, endelea endelea.
Nicheze, nimalize.
Umalize tu.
Simalizi. Nakuonea huruma sana. Nije kwenye show yako mwenyewe afu nikufunge. It's gonna be weird, man.